Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. E bwana, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Wewe kama hujasubscribe basi jua kwamba zimekupita habari nyingi. Sasa hili zisizidi kukupita, basi subscribe. Sasa hii leo ninakujia na hii hapa ya Haji Sunday Manara. Baada ya kuzungumza masuala mengi, amewazungumzia Singida United kwamba chanzo cha timu hii kupotea ni kwa sababu inasimamiwa na wale ambao ni wanayanga, kutokana na posti yake ambayo ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ukitafsiri vizuri posti yake ni kwamba anamaanisha kwamba Yanga walikuwa wanapata pointi kiurahisi zaidi kutoka kwenye timu ya Toto African Sports pamoja na Singida United, kwamba hizi timu tatu ni moja ya matawi ya Yanga. Hivyo Yanga wao walikuwa wanapata pointi za bure kupitia timu hizi kwa sababu wao ndio ambao walikuwa wanawasimamia. Chanzo cha Yanga kupata pointi za bure kupitia timu hizi na kunufaika zaidi ni kwa sababu wakifika Dar es Salaam basi wanafika Jangwani na wanakaa vizuri, na Yanga ndio ambao Yanga ndio ambao wanaofanya wakae vizuri, na baadaye hata kama Yanga wanacheza na African Sports au Toto Africans au Singida United, basi timu hizi zinanufaika zaidi kwa sababu Yanga walikuwa wanawakaribisha vizuri, baadaye wanakwenda kucheza na wenyewe. Ni jambo ambalo Haji Sunday Manara ameweza kulizungumzia. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara ameandika na posti hii hapa ambayo naenda kukusomea, na inabidi uelewe kile kitu ambacho Haji Sunday Manara alikuwa anakimaanisha kutokana na posti yake hii hapa, na nukuu alichoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Maskini ya Mungu, Singida United, moja ya timu nilizoziona zimekuja kuleta changamoto katika mpira wetu, lakini imeporomoka bila shuruti, tena kirahisi. Hivi mnazikumbuka African Sports na Toto Africans? Zipo wapi leo? Zilitumika na mabingwa wa kemia na historia, leo hata kuzinusuru huko walipo inashindikana. Na ziasa klabu zitazopanda daraja zisiingie katika mtego huu. Hawana wema hao, urafiki wao ni wapaka na panya. Nazikumbuka zama zile Toto Africans na African Sports zilikuwa zinafikia pale bondeni zikija kucheza da, na hata kama wanacheza na wao wenyewe. Sasa zipo chali na wanahistoria wala hawajali. Oh, hope Singida mtarudi VPL, but mmejifunza. Sasa kama unavyoona hii posti ya Haji Sunday Manara kwamba anawazungumzia Yanga kwamba timu hizi wananufaika nazo, lakini baadaye zikipotea wao wala hata hawajali. Sasa Yanga amezungumzia kwamba Yanga wao wananufaika zaidi na timu hizi, lakini leo ziko wapi? Hivyo anaziambia timu zingine ambazo zinapanda daraja zisije zikaleta utimu tena kwa mara nyingine, kwa sababu ni jambo ambalo litawaua kisoka. Na leo hii ni mfano kwa Singida United, Toto Africans pamoja na African Sports, kwa sababu ni moja ya matawi ya Yanga. Sasa hicho ndicho ambacho amekiandika Haji Sunday Manara, msemaji wa mabingwa wa nchi, ambaye amekuwa ni maarufu na anazidi kuwavutia zaidi watu wengi duniani. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili uwe mmoja ya wanafamilia na uendelee kupata kila taarifa ya kimichezo ambayo inakuwa imetufikia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem.